Karibuni.
Asante, asante, asante.
Karibuni sana.
Asante.
Dada. Dada.
Be.
Kuna wageni huku.
Nani tena?
Ni shemeji. Dada. Dasueya.
Be.
Kuna wageni huku.
Nani tena? Haya. Ah. Karibuni, karibuni.
Asante, asante, asante.
Habari.
Nzuri.
Habari zenu?
Salama tu.
Karibuni.
Asante.
Salama tu za huko.
Nzuri.
Poleni na safari.
Asante.
Asante, karibuni tukae. Asante, asante. Asante.
Haya.
Karibuni sana. Mama.
Hatimaye tumefika.
Mama, nikuombe mara moja.
Shikamoo. Za hapa nyumbani.
Sawa.
Mko salama?
Salama, karibu.
Asante mama. Tumekaribia. Shikamoo mama. Salamu za hapa nyumbani. Asante, asante mama. Asante.
Jamani, karibuni sana.
Tunashukuru, tumeshakaribia.
Karibuni sana, tumefurahi kuwaona. Karibuni sana.
Oh, asante.
Mariam, hebu waulize nani wageni hapo, waletee chochote.
Natumia kinywaji gani?
Shemeji, kwa upande wangu mimi maji tu yanatosha. Na mimi sitokwenda mbali bwana. Lete maji.
Mwanangu, nadhani hawa ndio wageni tulioambiwa ni wageni wa Sara.
Inaweza ikawa ikawa na ina kiherehere huyu.
Mama ndio wenyewe. Karibuni.
Asante.
Shemeji yake karibu.
Asante, asante shemeji. Maji matamu. Shem, maji mnatoa ziwa gani haya?
Ziwa Victoria shemeji.
Mazuri kwa kweli. Yanafanana kama ya Kilimanjaro.
Yaani.
Kwa kweli maji mazuri.
Shemeji karibu.
Asante shemeji.
Basi mama, mimi nilikuwa bora nimuite Sara.
Sawa. Atakuwa chumbani.
Ngoja basi nimuite. Haya, wageni, jisikie mpo nyumbani.
Sisi tumeshakaribia.
Sara. Sara. Karibuni sana. Karibuni.
Asante.
Habari.
Nzuri shemeji.
Karibu.
Asante, tumeshakaribia.
Karibu sana.
Tumefika. Bila shaka.
Karibuni sana. Una amani.
Tumeshakuwa kama wenyeji sisi bwana.
Mwanangu Sara, nadhani mnaona wageni hawa ndio wenyewe. Ndio wageni wenyewe hawa.
Ndio mama, ndio wageni wetu hao.
Karibuni sana wanangu.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante mama.
Mama,
Be mwanangu.
mume wangu mtarajiwa ndio huyu hapa. Kama nilivyokuwa nakwambia, utakuja ugeni ndio huyu hapa.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Ndio mama.
Karibu, karibu, karibu sana.
Asante sana mama. Asante sana.
Karibu.
Asante. Mama, kama ulivyosikia,
Ndiyo mwanangu.
kwanza tu samehe, tulitarajia kufika hapa labda kwenye saa 6 za mchana, lakini kutokana na usafiri kidogo ikatuia ngumu.
Ndiyo.
Kama ulivyoambiwa,
Ndio.
huyu ndo mkulima wako.
Nashukuru, karibu sana. Nimefurahi.
Akaona ana fadhila, akasema hawezi kuniacha. Ikabidi tuongozane tuje, walau utuone na umjue mkulima, kwa sababu yawezekana ni muda mrefu umepita,
Ndio.
labda ulikuwa unajua ni porojo, lakini Waswahili wanasema mvumiliaji na mvumilivu wote hula mbivu. Lakini sasa naona mama utakula mbivu.
Nashukuru sana wanangu.
Kwanza nishukuru tu, kwanza tunashukuru kwa familia wewe mmetupokea vizuri sana. Matarajio yetu ni kuposa kwako, na tumeona tuje tujitambulishe ili tufahamike nyumbani, na hata huyu mwenzetu awe huru. Pengine unapokuwa hujamuona nyumbani mama, ujue yuko na mwenzake. Kwa hiyo ni vema kabisa na sisi tuonekane na tufahamike hapa nyumbani. Naomba utupokee mama.
Nawapokea. Karibuni sana kwa sababu ni jambo ambalo lina nia nzuri na mmekuja kwa nia na lengo zuri, na mimi nimewapokea kwa nia nzuri. Karibuni sana. Na mimi nawakaribisha.
Asante mama.
Na nimefurahi pia.
Asante.
Kwa sababu sikutegemea.
Sasa dada yangu, ugeni tumeupokea, umetutambulisha, lakini bahati mbaya hatuja kutuambia shemeji anaitwa nani mwenzangu. Tufahamiane, sisi tukakutana barabarani huko tukashindwa we hata angalau ungetufahamisha anaitwa nani shemeji. Muongo mama.
Ni kweli tunatokea wapi?
Mdogo wangu. Shemeji yako anaitwa Moses Kibali.
Nimefurahi kumfahamu. Karibu sana shemeji Moses.
Asante, asante sana.
Yeye atamtambulisha rafiki yake aloongozana naye.
Kama alivyonitambulisha mwenzangu, mimi naitwa Moses Kibari, ni mwenyeji wa hapa hapa Mwanza. Shughuli zangu ni mfanyabiashara za magari pamoja na huduma za kifedha. Nimeongozana na rafiki yangu mfanyabiashara mwenzangu anaitwa Mr. Robert Mbungesi. Wote ni wenyeji hapa hapa Mwanza.
Nashukuru sana wanangu kwa kuwafahamu na nimefurahi sana ujio wenu mliofanya mkaingia mahali hapa.
Asante mama, asante sana.
Karibuni sana.
Asante na mimi pia kwa niaba ya familia jamani, nimefurahi sana shemeji, nimefurahi sana rafiki.
Mr.
Umesema Mr.
Robert, Mr.
Robert.
Robert, Mr. Robert.
Karibuni sana jamani, hapa ndo nyumbani kama mlivyotukuta, familia yetu ndo haka. Tumefurahi sana ujio wenu.
Tunashukuru sana.
Karibuni tena na tena.
Tunashukuru. Tunashukuru sana shehe.
Sawa vipi?
Poa. Karibuni sana.
Tunashukuru.
Tunashukuru shehe.
Mwe mna amani. Mdogo wangu, mama. Karibuni sana.
Nani mkubwa kati ya wewe na yule? Mbona mnalingana lingana shehe?
Hamna bana. Mimi mkubwa.
Tayari?
Hamna, mnene tu, mimi ndo mkubwa.
Tunafurahi labda tungeingia wote hivi.
Jamani.
Tukachukua kila mtu.
Hapana bana.
Inapendeza. Mkatoka mama akabaki mwenyewe.
Jamani, acha kosa kutupa jakatari nyanya. Nenda sokoni.
Kuna kale kadogo dogo kale.
Kanasoma.
Hongera mama. Mtoto wazuri.
Asante wanangu. Asante. Namshukuru Mungu aliyenipa.
Tunashukuru hata sisi. Mama samahani. Tumerusha jiwe kwenye kichaka lakini hatujui ni nini kitatokea. Sasa sisi tumeshazaliwa mamangu, lakini tumeshaingia kwenye mila tayari.
Ndio.
Angalau nijue tu kwenye mila zenu mkoje, kwa sababu ndo tunataka utaratibu sasa.
Sawa. Ni kwamba kwa sababu kwanza mmechelewa ule muda ambao tulikuwa tunatarajia kwamba mngefika. Sasa.
Nilikuwa nategemea kwamba kwa sasa hivi tuko kwenye taratibu, tunatakiwa tukutane na ndugu zetu. Kuna shangazi, kuna wajomba, kuna ndugu na kuna rafiki, ili kuwajulisha jambo hili kwamba kutakuwa na ujio wa wageni kuja kutoa mahari. Kwa sasa ndio tumeona kwamba tutakapokuwa tayari sisi tutakuwa tutawajulisheni kwamba ni lini mje.
Asante kwa kusikia. Bwana Kibali, umesikia mama anavyozungumza?
Nimesikia.
Anasema akiwa tayari atatujulisha. Lakini nafahamu una haraka sana ya kusafiri. Mama, tumekuelewa.
Benjamin. Ndio.
Lakini kutokana na ratiba zetu,
Ndio.
mwenzangu huyu ana mambo mengi. Lakini tukasema kwa sababu tumepokelewa, walau tutoe kishika uchumba.
Ndio. Karibuni sana.
Sijui shilingi ngapi?
Wape laki.
Ha?
Wape pesa.
Wape pesa.
Wape pesa. Pesa sio tatizo hapa.
Mama, unajua tumezamilia.
Wape pesa. Ongeza, ongeza, ongeza.
Ongeza.
Ongeza, ongeza.
Asante wanangu.
Tunashukuru.
Nashukuru sana.
Tumezaliwa mamangu.
Karibuni sana. Nami nimewakaribisha.
Mke wetu huyu.
Amen. Nashukuru kwa sababu mimi nilikuwa na wa kike watatu.
Okay.
Sasa nimekuwa na kaka.
Na sisi tumefurahi kuzaliwa hapa.
Nadhani sasa nimefurahi kwamba mzaliwa wa kwanza nimempata mzaliwa wa kwanza wa kiume.
Bwana Kibali.
Na mimi nimefurahi.
Ningefurahi na mimi kama mkinipa huyu.
Yaani kweli.
Unaonaje tukiwa tunakuja wote hivi?
Ikipendeza zaidi.
Hatujapendeza mama.
Mmependeza, lakini
Sasa tukija hivi siku nyingine kuja kukusalimia wote na wanao.
Kuja na familia.
kama upendi
Yeah, hivi leo tumekuja sasa.
Au Sara alikuwa anasemaje?
hao walipendana, sasa huyu hawezi kumlazimisha.
Inawezekana naye karoka nafanya kutu.
Sidhani.
Eti mama.
Karibuni sana wanangu.
Shem.
Au Sara ulikuwa upendelei?
Hapana bana.
Karibuni, nashukuru sana.
Kawivu wako.
Shem na bana, asante mama.
Sasa.
Basi mama, sisi hatuna cha kusema.
Haya, karibuni.
Tunaomba tuondoke. Asante Shem.
Kwa tumeandaa chakula kidogo wanangu, lakini kwa vile mna haraka.
Karibu shemeji.
Tutakula mama hapa nyumbani.
Haya wanangu, haya wanangu,
Pale nyumbani mama.
Tumeshafika mama.
haya.
Tutakuja tule.
Haya jamani, mfike salama.
Jamani Shem.
Haya Sara, wasindikize wageni.
Asante wanangu.
Hamna shida jamani,
Haya.
Haya.
bye.
Haya, kwa herini.
Mambo
Okay.
Na wewe umezidi kwenda kwenda kimbelembele kaa
Bye.
Acha basi nimchungulie shemeji.
hapa. Umepewa, umeomba hela bado tu, afadhali wamekakomesha.
Haya. Najisikiaje?
Wow.
Sara umejitahidi, ndio
Ndo mambo jamani, ndo
Jamani,
mambo.
mambo.
Mpaka nimenenepa, yani nilikuwa nimekonda.
asante Mungu. Jamani, mama, hata
Si unaona mama?
Sukari, mawazo, watoto mnarudi usiku.
mimi umri mwenyewe unazidi kwenda, sina mume. Nilikuwa nawaza mamangu.
Asante,
Jamani.
Usijali mama, usijali, tupo kwa ajili yako mama.
asante mwanangu. Asante mwanangu, nimefurahi sana.
Haya mama.
Nakuzawadia zawadi.
Mama, chakula nimeivisha.
Haya mwanangu, ni umeivisha ni.
Amepika yeye saa ngapi wakati alikuwa hapa na sebuleni na mchumba wake sijui.
Kapika yeye. Mama ameanza kujifunza.